Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Maombi haya yaliyobeba prayer point ya mfungo wetu wa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mfungo unaoendelea, na Bwana yupo pamoja na kila mmoja wetu ambaye ndani ya moyo wake ameonyesha moyo wa kunyenyekea. Na yawezekana ukawa umenyenyekea katika kufunga, lakini pia yawezekana katika sababu zilizo nje ya uwezo wako hujaweza kufunga, lakini unafuatilia mfungo huu kwa kufuatisha prayer point na kuomba na kutoa sadaka, lakini unakuwa ni sehemu ya washiriki ama washirika wa zile baraka. Na tupo kwenye mfungo wetu wa siku ya 27 wa siku 40 ambazo tunaenda kuzifunga kwa ajili ya kufungua mwaka. Na leo tunaenda kushikia prayer point yetu kutoka katika kile kitabu cha Isaya sura ya 57, tasoma ule mstari wa 14 na kuendelea, lakini prayer point yetu inatoka ule mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Sasa nataka twende tukaangalie prayer point yetu ya leo kwenye ule mstari wa 14 anaposema hivi: itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Tunaenda kumsihi Bwana atengeneze njia mwaka huu 2023, katika ulimwengu wa roho iwepo njia, lakini pia kiondolewe kila kikwazacho katika ile njia mbele yetu. Nataka uelewe vizuri sana kwamba katika kila kitu kinachoendelea kwenye mwili ujue tayari kilianza katika roho. Kama kuna mafanikio unayaona mwilini, ujue katika roho ndio yalipoanza. Na ndio maana maandiko yanasema kwa mpenzi Gayo, Paulo anamtumia salamu mtoto wake, anasema kwa mpenzi Gayo na kusi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwamba kumbe katika roho tunafanikiwa, ndipo mwili vinaonekana katika mwili. Na kama kuna ukakasi wa mafanikio, ushida, ukata wa fedha katika ulimwengu wa mwili, ujue viambaza vimejengwa katika ulimwengu wa roho. Ujue kuta zimesimamishwa katika ulimwengu wa roho. Ujue vipingamizi vimesimamishwa katika ulimwengu wa roho. Sasa neno la Kristo linaongea kwa habari ya Bwana kutengeneza njia katika ulimwengu wa roho, kwamba atengeneze njia ya fedha kukujilia, halafu aondoe vikwazavyo. Kila kinachokwaza fedha kukujilia kiondoke. Kwamba Bwana atengeneze njia kwa ajili ya ndoa yako wewe ambaye hujaolewa, ama atengeneze njia kwa ajili ya ndoa yako, amani ya wewe ambaye uko ndani ya ndoa. Mahali popote penye uharibifu, Bwana atengeneze njia, aondoe vikwazo vikwazavyo mbele ya hiyo njia. Utanielewa vizuri wewe mfanya biashara. Bwana akatengeneze njia ya kufanikiwa katika biashara yako, aondoe kila kinachokwaza mbele yako, kinachozuia biashara yako kusonga mbele, kinachozuia mafanikio ya biashara yako. Ninaenda kuomba hayo maombi kwa ajili ya siku ya leo, lakini itakuwa ni prayer point itakayosimama kwenye mfungo wa leo, itakayoachilia mafuta kwa ajili ya mwaka mzima, kwamba kila kinachokuja mbele yetu kinachokwaza kinaondoka, kwa sababu Bwana ametengeneza njia. Nataka niende niombe sasa. Nataka mtu mmoja aelewe ya kwamba ni nini kinachokwaza katika maisha yako. Je, ni afya? Magonjwa mara kwa mara yamesimama kama kikwazo. Hiyo njia ya uzima inaenda kutengenezwa, halafu kila kinachokwaza kitaondolewa mbele yako, na utamshangaa sana Bwana pale atakapoenda kuachilia neema na rehema ndani ya maisha yako. Nataka twende mbele za Mungu tuombe kwa ajili ya prayer point yetu ya leo. Lakini pia siku ya leo ni siku ya Ijumaa. Mahali hapa huwa tuna ibada kuu ya shukrani kwa Bwana.
Tunapoenda mbele za Mungu na kusema Bwana asante kwa yale mambo mengi uliyoyatenda ndani ya wiki hii. Tumeuona mkono wako wenye nguvu, tumeona kulindwa, tumeona kutetewa. Nataka kila mmoja ajiulize, kama si Bwana kukutetea wiki hii, wewe na uongee leo uone ya kwamba hauna sababu ya kwenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Lakini wale ambao tunajua ya kwamba sisi ni wale tuliotetewa na Bwana wiki hii, tutaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Wale tunaojua ya kwamba sisi ndio wale watu ambao Bwana ametufunika kwa damu yake wiki hii, tutaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Wale ambao tutajua Bwana ametupigania, ametuondolea ajali mbalimbali, ametulinda na kutukinga na uharibifu wote ndani ya wiki hii. Wale ambao tunajua si kwa uweza wala si kwa nguvu zetu wala si kwa akili zetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu, tunajua hiyo, tutaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Baada ya hapo, shukrani italeta ongezeko. Mahali unapopita na kushukuru, mahali pale unapaimarisha zaidi. Mahali unapopita na kusema Bwana Yesu asante, mahali hapo unapapa ongezeko zaidi. Unapopita mahali na kusema Bwana Yesu nakushukuru, mahali pale unaachilia neema ya Mungu ipite zaidi. Hiyo ni siri iliyojificha sana katika ulimwengu wa roho, na ndio maana wale walioenda mbele za Bwana kwa kumshukuru walipokea uponyaji. Wale walioenda mbele za Bwana kwa kumshukuru walipokea ongezeko. Wale walioenda mbele za Bwana kwa kushukuru vitu vyao vilifufuliwa. Kwa sababu gani? Ipo siri katika kwenda mbele za Bwana na kusema asante, na hiyo siri imefunguliwa machoni petu. Watu wote wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana, Bwana ameifungua hiyo siri, na ndio maana kila Ijumaa tunaenda mbele za uso wake kwa kusema asante. Na hizi ibada za asante ndizo zilizokufanya leo wewe uwepo mahali hapa siku ya leo. Huwezi jua ni nini kingetokea hapo kabla kama usingekuwa ni mtu wa kushukuru. Vile uko tu kwenye hii madhabahu, na vile tu kwa sababu tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani, wewe una uhakika kwamba kuna upendeleo Mungu ameuachilia ndani yako kupitia ibada hizi. Nataka niende mbele za Mungu nikaombe. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu tunaoanza na mfungo huu na prayer point aliyoachilia ya kwamba Bwana aitengeneze njia na kuondoa vikwazavyo mbele yetu. Lakini prayer point maombi ya pili ni maombi ya shukrani, ambayo tunaenda mbele za Bwana tukimshukuru Mungu tukisema asante. Asante kwa wema na uaminifu wako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa ushindi, vile ambavyo Mungu ametutetea, na ninakuhakikishia haitakuwa ya kawaida. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwa msaada wako Roho Bwana, tunakushukuru sana Mungu aliye hai, kwa sababu umetupa neema tena ya siku ya 27 ya mfungo wetu wa siku 40. Tumeuona uaminifu wako Bwana, tumeona matendo yako makuu, tumeona kutetewa na we Mungu aliye hai. Na leo umeachilia prayer point, e Bwana, ya kwamba wewe utukualike uje utengeneze njia, unyoshe njia yetu tunayoienenda siku ya leo na tutakayoienenda mwaka mzima. Njia yetu na inyoke sana kwa jina la Yesu, kwa maana Bwana tunakukaribisha uitengeneze njia, njia ya uchumi wetu, njia ya amani yetu, njia ya afya yetu, njia ya ndoa zetu, njia ya uchumba wetu. E Bwana, tunaomba tengeneza njia mahali uharibifu upo, uharibifu kaondolewe. E Mungu aliye hai, umesema kwenye neno lako ya kwamba itengenezeni njia. Bwana anaenda kutengeneza njia na kukiondoa kila kikwazacho mbele yetu. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako, kila kinachokwaza mbele yetu kipate kuondoka. Kila kinachokaa na kuzuia mafanikio yetu kipate kuondoka. Kila kinachokaa na kuzuia utajiri wetu kipate kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila roho za vizuizi vipate kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kilichozuia maisha yako we mama kipate kuondoka. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Wewe baba unanisikia wakati huu, chochote kilichokushikilia na kuleta uharibifu, natamka kufunguliwa kwako. Funguka kwa jina la Yesu na uwe huru leo. Kilichozuia afya yako kupona, kilichozuia afya yako kuwa na amani, kwa jina la Yesu funguka na uwe mzima leo. Funguka na uwe na afya leo. Kila kinachokwaza njia yako, kinachozuia mafanikio yako, kinachozuia baraka kujilia, kinachokushikilia, kile kikwazo kiondoke leo. Iwe ni nguvu za giza, iwe ni dhambi, Inayokuzinga kwa wepesi, iwe ni uharibifu wa mawazo na fikra, uharibifu wa wote wa tafakari ya neno la Kristo, uharibifu wa wote uliokaa mahali hapo kwenye tafakari, kwa jina la Yesu, mradi ni kipingamizi, nikiambaza, ninakiharibu leo, ninabomoa vipingamizi leo katika jina la Yesu. Kila kinachokwaza mbele yetu kwenye huduma yetu, chochote kinachokwaza kwenye huduma yako, na amuru kiondoke leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ule mtego adui aliyoweka mbele yako, ninautegua kwa damu ya mwana kondoo, ninautegua kwa jina la Yesu, na huo mtego kuachie leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana neema yako yatosha, matendo yako ni makuu mno, Mungu aliye hai. Asante kwa maana kila kinachokwaza mbele yetu kimekwisha kuondolewa kwa damu yako Roho Mtakatifu. Asante kwa maana damu yako Yesu inayonena yaliyo mema ndani ya maisha yetu, inanena kinyume na roho za vikwazo vinavyozuia baraka kutujilia, vinavyozuia mafanikio kutujilia, vinavyozuia amani yetu, vinavyozuia ndoa yetu, vinavyozuia mahusiano yetu ya uchumba, vinavyozuia na vilivyomzuia mwenza kumjilia mama huyu, dada huyu, mwenza kumjilia kaka huyu. Kila vikwazo vilivyokaa pale tunaviondoa katika jina la Yesu. Vikwazo vinavyozuia fedha kumjilia mtoto wako huyu, katika jina la Yesu, roho za vikwazo zipate kuondoka leo. Fedha na utajiri upate kutililika leo. Kinachokwaza biashara yako, kinachokwaza ajira yako, ninakiondoa kile kikwazo. Roho za vikwazo katika jina la Yesu ninaviondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, wewe unayeandaliwa barua ya kuhamishwa kutoka sehemu moja nzuri kwenda sehemu mbaya, ninaifuta ile barua katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ile barua, niliona mtu mmoja akiandikiwa barua ya kuhamishwa mahali alipo sasa pazuri, anapelekwa sehemu nyingine, mkoa mwingine. Ninafuta huo uharibifu katika jina la Yesu, maana mahali hapo ulipopapenda ndipo utakapokaa. Kwa jina la Yesu ninafuta hiyo barua katika ulimwengu wa roho, ninafuta hiyo barua, sio ya kwako tena, na haitakufikia, na maamuzi hayo hayatafanyika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa kibali chako Mungu aliye hai. Sifa na heshima ni zako Jehova, katika jina la Yesu. Baba, nakuja mbele zako nikija kwa moyo wa shukrani. Asante kwa ajili ya wiki nzima hii Bwana, tumekuona wewe, tumeuona uaminifu wako Mungu aliye hai, tumeona kibali chako, tumeona mafuta yako yakimiminika ndani yetu, mafuta mabichi yamemiminika ndani yetu kwa kazi mbalimbali, kwa ustadi mbalimbali. Wiki nzima hii faida iliyotujilia ni kwa kuwa milango ilikuwa wazi. Baba, tunakuja mbele zako kwa shukrani, tunasema asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa matendo yako makuu. Umewalinda watoto wetu, umelinda wenza wetu, umelinda familia zetu, nyumba zetu. Baba, tunakuja mbele zako tukikushukuru, tukisema asante Mungu uliye hai. Uliyoyatenda maishani mwetu hayazungumziki kwa macho kwa maneno ya vinywa vyetu, hayawezi kukamilika e Bwana, wala macho ya damu na nyama hayawezi kuyaona yote, kwa maana uliyoyatenda ni mengi kuliko tuliyoshuhudia. Baba, asante kwa ulinzi wako uliotulinda wiki nzima hii. Adui alipokuja kutaka kutuangamiza akatega mtego, lakini ule mtego haukutunasa, akaanguka chini, akaaibika adui, kwa maana neema yako ilitufunika. Si kwamba tulikuwa wakamilifu, bali mkono wako ulikuwa pamoja nasi. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninasema asante Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya biashara ya mama huyu, asante kwa ajili ya biashara ya baba huyu, asante kwa ajili ya neema uliyoachilia kwa binti huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakuja nikishukuru kwa ajili ya afya njema uliyoachilia kwa mtoto wako huyu. Baba, nasema asante, asante kwa wingu lako, asante kwa mafuta yako, asante kwa uwepo wako, katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa ulinzi ulioachilia kumtenga mtoto wako na roho za ajali wiki nzima hii. Bwana, ajali ilipotaka kutegwa na adui haikufanikiwa, kwa maana mtoto wako huyu alikuwa ndani ya hilo gari. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, asante kwa maana uliachilia uponyaji wa ajali kwa watu wote kwa sababu ya neema uliyoachilia kwa mtoto wako huyu, kwa jina la Yesu. Baba, nakuja mbele zako kusema asante Bwana, nasema asante Jehova, nakushukuru Mfalme.
Nakushukuru Mungu aliye hai. Mimi nikisimama kama kuhani, nikibeba watu wangu nyuma wengi ambao leo tumenyosha mikono yetu juu, tunasema asante Baba, asante Mungu aliye hai. Nami natamka baraka na neema yako Mungu aliye hai kwa ajili ya wote walioambatana nami, kwa ajili ya kunyosha mikono yao juu na kusema Baba asante Mungu aliye hai, ninaomba usiwapungukie Bwana, ninaomba neema yako Mfalme, kibali chako Jehova kikazidi kumiminika Bwana katikati ya kila anayekuabudu wewe katika roho na kweli, aliyokubali kusema asante, kwa maana amekujua wewe Mungu wa kweli na uweza wako na uzuri wa utakatifu wako, ya kwamba ni wewe uliyetenda. Tunakushukuru Mungu aliye hai, tunalibariki jina lako, tunasema asante, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana unatutengenezea mwenendo wetu wa baadaye. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ulinzi uliotufunika kwa damu yako, sisi watu wako wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana na wote wanaotuzunguka katika majumba yetu. Umetuzungushia moto. Roho Bwana, asante kwa moto wako, asante kwa mafuta yako uliyoachilia na kuyamwaga kwetu. Asante kwa amani uliyoachilia ndugu ndani yetu, e Mungu uliye hai. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utakuja na sadaka yako kwa ajili ya mfungo wa siku ya 27 leo, na prayer point yetu ya kwamba Bwana asafishe njia, lakini Bwana aondoe kikwazacho katika njia yetu. Hiyo ni prayer point ya leo, kwamba Bwana atengeneze njia, prayer point ya kwanza. Lakini prayer point ya pili, Bwana aondoe vikwazo katika njia yetu kwa mwaka wa 2023. Inatoka katika Isaya sura ya 57 na mstari ule wa 14. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Basi utashika sadaka yako kwa ajili ya prayer point hiyo, lakini pia utashika sadaka yako njema kwa ajili ya shukran. Halafu utaziachilia zote kwa pamoja katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au katika namba za kawaida kama hiyo imekushinda sana, japo hiyo ndio option ya kwanza, lakini namba nyingine ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.